Sasa tunataka tujue ukweli kwa sababu Mercy na Kolo hapa mnatucheza na mnatudanganya. Ni mtuambie vizuri vile hiyo pesa mlitumia.
Mimi nilikumanishia pesa jana.
Kwa sababu huyu Kevin na ule sister yako walikuwa wanaspend pesa ngapi per day, na wakiwa shule unawatumia pesa ngapi? Unamtumia 5000 na yeye Joy unamtumia 5000 na yeye Mercy anasema alikuwa anakupea 10,000. How is that possible?
Nilikuwa nacheza tu kivyangu, najua ni siku nataka wateseke hakuwa shule.
Haya, Mercy alikuwa anakutumia 10,000 na hawa ulikuwa unawapea 5000 5000 like every day. Hivyo ndo mlisema, si ndio? Kila siku alikuwa anatumia pesa ngapi?
5000.
5000.
Ndio.
Na yeye Mercy hapa anatuambia alikuwa anapea Kolo 10,000.
Yeah, najua kuna ile 10,000 inaingia kwa akaunti yangu na kuna zile yenye anaacha hata tukua kwa nyumba hivi ama kuna kitu tumenunua kuna machange zinabaki. Si mi naweka hizo.
Kumbe wewe ndio umekuwa ukiniibia.
Hakuna kuiba, si kukuiba na tulikuwa na yeye, tulikuwa naishi na yeye.
Fanya nini kama si kuiba?
Nilikuwa naweka, nilikuwa najua tutafanyia kitu ya maana baadaye.
Unasaidia masisters wako sasa?
Na unajua ushaambia Kolo ulikuanga na mtoto wa Martin? Uliwahi mwambia? Haya, daktari unasikia? Mercy anasema aliwahi ambia Kolo ako na mtoto wa Martin. Na yeye Kolo alituambia Mercy hajawahi mwambia story ya mtoto.
Unaona, nikwambia kitu cha kwanza, hapa hivi kuna ukora. Na hii ukora ambayo inaendelea hapa sijui kama wajui wanafanya ukora kwa nani. Juu ukora wanaendeleza hapa si mzuri. Mama we Mercy unasema ungeweza kusema uko na mtoto. Na wakati jana mimi niliona kila kitu. Umenielewa? Umenielewa? Watu wa kwenyu wanajua kuwa uliua mtoto. Eh? Na watu wakina Kolo hawajui kama mtoto alikufa. Lakini wewe unasema ulimwambia. Na wewe wakati mlipatana ndio nilikueleza vipi? Alikuwa anafahamu kuwa mtoto wake. Lakini huyu mambo ya ushirikina ya kulala katika mambo ya kufanya uzinzi, kufanya nini, na ndio bado yalizingatia kumaliza huyo mtoto. Kwa sababu mtoto wakati una mtu anafanya uzinzi, ananyonyesha mtoto, anafanya hiyo uzinzi, baada anafanya nini? Ananyonyesha mtoto. Unapata inadhuru mtoto. Unanielewa? Na ndio hapo ambapo mtoto alifanya nini?
Alifariki.
Na huyu mama anasema kuwa anajua mahali ati alikuwa anajua. Kwa nini utumie uongo? Unajua mimi naona kama huyu mama tutamwacha hapa.
Hata mimi naona hiyo kwa sababu hayuko straight to the point. Ni kama
Mi sijui mi maneno ya mtoto, mi Mercy hakuwahi niambia.
si anasema alikuambia.
Hakuwahi niambia.
Nilikwambia niko na mtoto ukasema hutaki mtoto wangu. Ikabidi nimemuua mtoto wangu ili tukae na wewe.
Sikuwa sijui, si mimi nilikuwa najua Mercy yako bila mtoto.
Wah, unasikia maneno?
Saa hii sasa kama amefikiria maneno mengine, si mimi sijui.
Kwa hivyo wewe uliua mtoto kwa sababu ya huyu. Alikwambia hawezi kaa na mtoto wa mwanaume mwingine. Ukamuua ndio muendelee kukula pesa ya huyo mwanaume mwingine. We.
Alimwambia wakati nimeangalia, nimeweza kurudi katika kazi yangu nikaangalia. Huyu aliambiwa mtoto wakati walikuwa bado wako kwa uhusiano nje. Akamwambia kuna ukikioa mwanamke ambaye yuko na mtoto, ama ukipata mwanamke ambaye ako na mtoto utakubali kuishi na mtoto. Umeelewa? Sasa huyu akasema hawezi ishi na mtoto. Umeelewa? Na huyu naye akaona kuliko achane na mapenzi ipotee, akaamua afanye nini? Auwe mtoto.
Akaamua auwe mtoto na yeye.
Lakini huyu hakukuwa ameshaiona mtoto, aliulizwa swali. Vile mtu atakuuliza ukiambiwa utakula hii na hii utachagua gani? Sasa yeye aliulizwa ukipata mwanamke ambaye yuko na mtoto. Ndivyo umenielewa? Ndivyo sasa ilikuwa. Lakini sasa huyu akaona hawezi acha nini?
Hawezi acha mapenzi yake na Kolo.
Mapenzi. Na Kolo akaona kuliko haka kitu kanisumbue, wacha nikatoe nini?
Acha nikatoe nje. Yaani na ulifikiria yani ni akili gani ilikupata mpaka ikakupelekea yani kumaliza mtoto wako mwenye umemzaa wewe mwenyewe?
Kolo ni hivyo ama sio hivyo?
Ndivyo, kwa sababu mi kenye nasimamia ni ukweli. Hakuwahi niambia. Tangu. Sikuwahi jua na kuna mtoto.
Lakini hiyo swali ambayo nimekuuliza aliulizwa hivyo ama
Aliuliza.
Na wewe ulimjibu aje? Kwa sababu jibu yako ndo ilisababisha yeye kwenda kuua mtoto.
Mi sikuwa najua anaenda kuua mtoto, lakini mi nilimwambia siwezi ishi na mtoto.
Si unaona wewe ndo ulisababisha yeye kwenda kufikiria kumuua mtoto.
Sasa mi siwezi jua, mi niliulizwa. Niliulizwa ni kama tu nimekuuliza unaweza fanya hii na ingawaje na siwezi endeleza na ukifanya hivyo. Mi aliniuliza kama nitakubali mtoto. Nikamwambia tu hivyo sikubali mtoto, tuishi wote. Sasa sijui ni nini alifikiria.
So unaona mnarushiana makosa.
Ananirushia makosa sahi.
Mlishirikiana nyinyi wote kuua mtoto.
Hapana.
Hizi stories zinachanganya. Martin, unajua mi nataka hii ni kesi yako na nataka pia uongee kitu yani. Unajua nasikia uchungu sana ingekuwa ni mimi. Sijui unafikiria nini kwa akili yako Martin wewe.
Nikuuliza Masi, zile pesa zote nilikutumia nikakwambia ununue shamba na ujenge nyumba. Ngapi ya nyumba ulijenga?
Sikujenga nyumba. Collins ndo alichukua pesa zote.
Alichukua pesa yote na ulikuwa unamtumia 10,000.
Unaona hadi saa hii ako na simu yangu.
Huyu bibi yako ni mkora. Ni mkora.
Aje.
Na ni muongo sana. Kwa nini yeye anadanganya vitu ambazo zinaonekana?
Siwezi elewa.
Na si umekuwa ukiishi na yeye miaka yote, haujamjua bibi yako?
Hajai nidanganya. Ni kitu sasa nimekuja kujua kwamba saa hii ni kwamba kumbe alikuwa na mtoto. Hiyo ndio kitu peke yake alinidanganya. Kwamba kumbe alikuwa na mtoto. Bure mimi niliishi kwa hiyo nyumba nikijua ana mtoto. Hiyo ndio kitu moja tu yenye alinidanganya.
Maajabu huku nje. Na kuna vitu ambavyo unaweza sikiza na ukashangaa sana vile vinavyoenda.
Sababu hata hizi story zao zinachanganya. Huwezi jua huyu ni yeye anasema ukweli, huyu ni yeye.
Mimi naitwa daktari mkuu. Haiwezi nichanganya. Mimi ni daktari nani?
Wewe daktari mkuu.
Ndio maana nakwambia hakuna kitu itanichanganya. Vitu ambazo zinapangwa hapa ati kuchanganya mtu haiwezekani. Hiyo ndio kitu ambacho tumekataa. Tumekataa kabisa.
Na huyu mama naona tumekuja kumuokoa, lakini naona tu ni kama anataka kurudi kwa sababu hataki kuongea ukweli, akombolewe.
Tuko tupoteze wakati. Nataka utume hiyo pesa hapa. Tuma pesa kwa mwenye pesa. Wacha kupoteza wakati, chukua simu yako tuma pesa.
Ama umechanganyikiwa?
Sina pesa zote.
Unatumaje pesa? Sikwambia naona pesa, unatumaje pesa?
Nipe simu yangu nitume pesa.
Unatumaje pesa hivyo kirahisi?
Wewe unataka tukae na wewe milele?
Si tutakaa na wewe. Unatumaje pesa? Peana simu nitumie pesa. Sawa, si ndio nimepatia na simu.
Aya, na basi ufanye upesi kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu moja.
Mimi sipendi kupotezea wakati. Wewe ni mkora sana.
Yaani na unasikia wanasema wanataka wakae milele. Unasikia Kolo anamwambia anataka waishi milele.
Sasa sisi tunataka turudishe vitu ndio ili waishi milele. Sisi hatuna shida. Si nani amesema hataki? Peana yake pini yake ya bank.
Vitu zingine kufuatilia. Yaani tumekuwa kule, tumefika hapa. Koloni alifunga huyu. Akamleta mpaka huko msitu. Tunafika hapa, yani ni kama wanataka kutuchezea ile karata.
Unajua huyu bibi anajifanya na kuna kitu moja acha nikwambie. Kuna karata inaendelea hapa.
Ndio naona daktari. Kwa sababu sielewi vile tumefika hapa na wanaongea ni kama wamekuwa pamoja jana usiku.
Ukiona nimezunguka hivi kuna kitu ambacho nilikuwa naangalia. Huyu alitaka bibi yake nyara na bibi yake alikuwa aware.
Bibi yake alikuwa anajua atatekwa nyara.
Alikuwa anajua. Kwa sababu ya nini? Ilikuwa mpango ili tuende kwa tumkose. Tukishamkosa wapotee na hiyo pesa wakiwa watu wangapi?
Wakiwa wawili. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa mpango. Wakuje waniteke nyara, lakini tunajua. Ndio Martin akikuja hatutafuatilia mali bibi yake alienda.
So Kolo ulijifanya wewe ni mgonjwa.
Unajua ile kitu unanikasirisha nayo, unajifanya mjanja na hiyo ujanja wako hakuna kitu utakupeleka. Unajua mama unamuona anajifanya hapa ananyenyekea, anaongea kama mwenye ambaye
Yaani hata sielewi anaongea aje.
ni pretender. Huyu mwanamke ni pretender. Kwa sababu ana pretend kwa sababu ya nini? Wajue kuwa atalifanyika nini?
Alitekwa nyara, amekuwa akipewa mateso, kumbe
Ndio maana mimi nasema alikuwa wanajua hatutafika. Na ndio maana unaona huyu mwanamke wameweka huyu mtu hapa, alikuwa ameweka huyu mtu hapa atuzuilie ili amfunge, ili ndio hata kama atapatikana ikuje isemekane. Unajua ndio maana unasikia mtu anasema huyu ni mtu au wenyewe walikuwa wanajua kila anaendeleza.
Walikuwa wanajua wamejificha huku na matawi ya msitu, kwa sababu ndo tukuje, yani ikuwe ni kama
Wamejificha na nini? Huzuni. Lakini hao watu wawili wanajua ile kitu wanafanya.
ndani wanasherehekea.
Wanajua kitu ambacho wanafanya. Vile unaona hivi.
Martin, hapa usipokuwa mjanja utacheza. Unajua 13 million si mchezo. 13 million.
Nasikia hata Bi Kenya vile huyu Kolo amesema. Amesema kuna tumachi hiyo pesa kirahisi hivyo. Alafu akasema tunaweza ishi na yeye milele. Ina maana walikuwa na hiyo mpango. Sasa mimi nataka tu waende waishi.
Wataenda Martin, wako na pesa ama waende na pesa yako?
So atanimaliza before waende. Yeah.
Sijui kama Bi Kenya unanijua.
Najua.
Hakuna pesa yoyote ishaipotea kama niko mahali. Na hakuna kitu cha mtu kinaweza potea kama niko mahali. Na hakuna ukora yoyote itaendelea kama niko mahali. Umenielewa?
Naelewa.
Sasa hawa wakiwa wanafanya hizi vitu ambazo wanafanya wanadanganyana, hakuna, hiyo ni uongo.
Na yeye Martin anasema waende. Unajua pia yeye Martin anatuchanganya.
Unajua kitu ambacho nitakwambia? Huyu kijana anajua kitu ambacho kinaendelea.
Na amenyamaza hapa hivi. Umenyamaza, yani unajua hakuna kitu unaongea. Kama una support ndugu yako, unajua anajua zile hizo pesa mali, anajua.
Anajua kwa sababu aliambiwa apretend. Yeah.
Unajua usipoongea ukweli mambo itakuendea vibaya.
Sasa mi sijui sasa pesa ilikuwa ya nani na sijui kama
Unaona mwenyewe ndo huyo hapa.
sasa huyu alifika kama si tuko maisha bora. Sasa nashangaa sasa bro alikuwa alipata wapi pesa? Mi sina idea penye alitoa pesa.
Na najua unajua kila kitu chenye kinaendelea. Na sister yako sijui kwa nini hajakuja ama
Sistangu alienda ushago jana wakati tulifukuzwa kwa ile nyumba tulikuwa. Sasa akaenda, ikabidi aende ushago akae na wazazi.
wewe sasa wewe ndo ulikuja ndo ukuje kudefend brother yako, ndo tukishatoka hapa muende msherehekee pesa za wenyewe.
Hapana, mi sasa nilikuwa nataka nikuje ni confirm kama kweli Masia alikuwa huku juu. Sasa na daktari alisema Masia amefungwa kwa mahali. Sasa mimi nilikuwa nataka nikuje nihakikishe kama ni ukweli yenye daktari anasema.
Kwa leo hebu mfunguke, kwa sababu sisi tumekuja hapa tusaidie Martin na apate mali yake. Hebu mfunguke, mrudishe mali ya wenyewe yote.
Martin si amepata mali yake, si nilimtumanishia jana? Si nilikutumanishia deo jana? Sasa
Msipigane. Msipiganie, msipiganie. Na anampiga.
Mr. Martin, tulia. Tulia.
Yaani Mercy umekaa hapo, huwezi hata saidia bwana yako Kolo.
Usiongee pesa. Tulia. Mimi nataka tuweze kufanya hivi ili tuweze kuamsha huyu nani? Huyo mwizi ambaye alikuwa amepewa kazi, na tuone nini itakuwa.